Kesha la asubuhi, Septemba 11 mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa sababu ya upendo wako na rehema yako nyingi maishani mwetu. Ninakushukuru kwa sababu unatujali na kutupenda. Ninakushukuru kwa nafasi ambayo umetupatia asubuhi ya leo ili tujifunze neno lako. Tunapoenda kujifunza somo hili, tunaalika uwepo wako ende pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema wafalme na malkia. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Mithali 24 na ile aya 3. Katika mpango wa Mungu kwa Israeli, kila familia ilikuwa na nyumba kwenye shamba lililokuwa na ardhi ya kutosha kwa ajili ya kulima. Hivyo basi, njia na motisha vilitolewa kwa ajili ya kuwa na maisha yenye manufaa, ya uchapakazi na ya kujitegemeza. Na hakuna ubunifu wa wanadamu ambao umewahi kuweka maboresho katika mpango huo. Ardhi inazo baraka zilizofichwa ndani ya kina chake kwa wale walio na ujasiri na nia na uvumilivu kukusanya hazina zake. Kina baba na kina mama ambao wanamiliki kipande cha ardhi na nyumba ya kuridhisha ni wafalme na malkia. Makazi ya bei ghali, fanicha za hali ya juu, mapambo, hali ya kustarehe na urahisi havileti hali muhimu kwa maisha yenye furaha na yenye manufaa. Yesu alikuja humu duniani ili kukamilisha kazi kubwa zaidi iliyowahi kukamilishwa miongoni mwa wanadamu. Alikuwa kama balozi wa Mungu ili kutuonesha namna ya kuishi ili kwamba tupate matokeo bora zaidi ya maisha. Je, ni masharti gani yalichaguliwa na Baba wa milele kwa ajili ya mwanawe? Nyumba iliyojitenga katika vilima vya Galilaya, kaya iliyofulizwa na uaminifu, kazi ya kujiheshimu, maisha ya kawaida, migogoro ya kila siku pamoja na shida na taabu, kujinyima, uwekevu na uvumilivu, huduma ya furaha, saa ya kujifunza kando kando ya mama yake, pamoja na gombo lililofunguliwa la maandiko. Utulivu wa nuru ya alfajiri au jioni katika bonde la kijani, huduma takatifu za asili, masomo ya uumbaji na uwekevu na ushirika wa nafsi na Mungu. Haya ndiyo yalikuwa masharti na fursa za maisha ya awali ya Yesu. Hebu naliwe kusudi lako kutengeneza nyumba ya kufurahisha. Hakikisha kukimu nyenzo ambazo zitaleta wepesi katika kazi na kukuza afya na faraja. Ijaze nyumba yako kwa vitu dhahiri na vya kawaida, vitu ambavyo vitahimili utunzaji, ambavyo vinaweza kusafishwa kwa urahisi na ambavyo vinaweza kubadilishwa bila gharama kubwa. Kwa kufanya uchaguzi, unaweza kuifanya nyumba ya kawaida kuwa ya kupendeza na kuvutia, ikiwa upendo na kuridhika vimo humo. Na kwa nukta hiyo ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo la kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.